On the beats.
Kizuri hakidumu abadan, abadan, abadan. Kizuri hakidumu abadan, abadan, abadan.
Niliposikia sauti ya Mama Samia alipotujuza Magufuli ameshatutoka, nilibaki nawaza, lakini nikavumilia, maana imani yetu inatuambia duniani tunapita. Mungu we, Mungu we, muweke pema peponi.
Umekwenda, umekwenda, umekwenda da, ni mfano wa kiza ikizima taa. Vipi nitabasamu na sina furaha, kilichobaki mimi ni kuomba kwa Jah.
Ni ngumu kuamini, nahisi kama ni ndoto, ni kubwa hili linanizidia. Tulikuwa wote safarini, sasa mbona umetuacha njiani? Nashindwa hata kuvumilia.
Yeah. Naziona bendera zinapepea nusu mlingoti, hadi tausi wa Ikulu nao wanakupigia magoti. Kila nkitazama Chato mawazo mengi yananijia, wanja mpya kweli zitashuka tena bomba dia. Ila umemwacha superwoman, super mama Samia, tena super mwenye super mbele ya super Tanzania. Nenda baba, tutakutana huko mbeleni, nitaikumbuka ile kofia ulionivisha kwa kampeni.
Hayafutiki, tuwezi sahau mazuri umefanya Magufuli. Hayafutiki, tuwezi sahau, umeacha alama.
Sijiulizi kwa nini nashindwa kuamini kama kweli umeondoka, yeah. Labda sababu lituvutia ile sekta madini angani, umetuweza Magu. Yeah.
Oh, nasikia sauti ikisema hapa kazi tu. Ah, nasikia sauti ikisema mtangulize Mungu. Ah, nasikia sauti, sauti yenye nguvu, sauti ya ushindi, ya kiongozi mwenye imani ya kweli.
Yeah, flyovers, barabara, haki ni sawa hata kwa makonda wa daradara, usimamizi makini, sauti ya watu maskini, lami mjini mpaka mabondeni, salasala. Mimi naisubiria treni ya umeme uliotuachia, mradi wa Stiegler's umeme hautotukatikia. Ulitupatia upendo na uongozi wa vitendo, afu umetuacha wenyewe, daima takulilia.
Hata nikipewa leso nijifute machozi, aisaidi nacholia ni moyo, ni moyo, moyo. Najua mazuri yako yanang'ara na mwezi, nenda salama jiwe la Afrika, Magufuli wetu.
Tulikuimbia mwaka hujapita, Novemba ulipoapishwa. Leo majonzi baba, tunakuimbia tena. Tulikuimbia hata mwaka hujaisha, leo tunaimba tena, naumia moyo.
Ni heri ungetuambia kama utatuacha tujipange, mbona pigo baba huzuni, safari imewadia, umetuacha dadi, asa umetuacha na nani?
Ee Mola, naomba tusali tumuimbie, na hili litapita, hakika hakuna aijuaye kesho ni yetu. Mola mengi katufundisha, kumbuka alisema Tanzania viwanda na imani tumeiona.
Umauti kweli fumbo, haujui.
Tunakuombea.
Hayafutiki, tuwezi sahau mazuri umefanya Magufuli. Hayafutiki, tuwezi sahau, umeacha alama.
Sasa tuna flyover, uchumi wa kati, kwa juhudi zako tumepanda. Magufuli, umejenga Tanzania baba. Yani kama yangekuwa maamuzi yetu, tusingekubali wende, tusingekubali atende, tusingekubali atoke haya. WASANII ulitukumbuka, hukujali huyu nani ye. WASANII ulitukumbuka, hukujali huyu ni nani ye.
Umekwenda haraka Magufuli, rudi ima tutete. Msaafu wa miko ya uongozi, uthubutu na kuamini katika chako, uje utupe na sisi tukupe mkono wa bye bye. Magufuli, umeacha watu, umeacha wapiganaji, umemwacha mpambanaji anayeamini na kujipambanua kama rais wa wanyonge, mama yetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan. Na katika hotuba yake iliyojaa majonzi na huzuni kubwa, ametuahidi, ametuhakikishia yuko tayari kusimama na Watanzania.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shughuli hii ya leo ya mazishi ya kitaifa ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanyika Act Chapter 419 of the Laws of Tanzania. Kwa mujibu wa kifungu cha 11 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya mazishi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya mazishi, atoe neno la utangulizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ameir, mume wa Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wa nchi mbalimbali ambazo leo mmekuja hapa kuungana nasi kwenye siku hii ya huzuni, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa John Job Justin Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Mahakama Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Wa awamu ya pili, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne, Mheshimiwa mama yetu Janet Magufuli, mjane wa hayati Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto wa marehemu na familia, Mheshimiwa Dr. Mohamed Ghalib Bilali, Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mlioko hapa, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Bini Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Shibuda, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi ambao pia mko hapa, ndugu viongozi wa dini, wanafamilia, wanahabari na Watanzania wote popote mlipo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais na ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, sote tumekusanyika katika viwanja hivi vya Jamhuri jijini Dodoma kwa lengo la kumuaga na kumwombea dua kiongozi wetu mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya masikitiko, lakini pia ni siku ya kitaifa ya kuaga mwili wa aliyekuwa kiongozi wetu mpendwa, baba yetu, kaka yetu, kipenzi chetu ambaye yuko mbele yetu amepumzika. Hivyo basi, nami naomba nitumie nafasi hii adhimu kutoa pole kwako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Janet, pia watoto wa marehemu, bila kuwasahau wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na Watanzania wote, lakini pia na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, baada ya tangazo lilotolewa na Mheshimiwa Rais na baada ya kutolewa ratiba na kwamba shughuli hizi za kuaga zilianza tarehe 20 mwezi huu wa tatu na pale jijini Dar es Salaam, na ratiba hii inatarajiwa kuendelea hadi tarehe 26 mwezi huu wa tatu, wakati ambapo mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapopumzishwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwake Chato,